Ujambo mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi cha tiba, na leo tunataka tuzungumzie swala moja, kwa sababu kuna maoni mbalimbali, kila mmoja anauliza. Sasa siwezi kumjibu mmoja mmoja, na basi nachukua fursa hii kwa ajili ya kuwajibu wote ambao wanauliza swali moja zaidi yanakuwa yaani swali moja linaulizwa na zaidi ya watu 10. Kwa hiyo mimi leo nimeona wacha nijibu kwa pamoja tu. Na swali ambalo watu wananiuliza sana, swala la watu kuwa na chunusi nyingi usoni na wanapotumia baadhi ya viondoa hiyo chunusi hawapati majibu. Sasa mimi nataka tutengeneze wote pamoja bidhaa ambazo zitawasaidia. Inawezekana kwamba tunakuwa hatujui kwamba tutumie mafuta gani kwa ajili ya kuweza kuondoa haya machunusi ama vipele au rashes sehemu za mwili ama usoni. Na kila mmoja inawezekana kwamba kuna wengine wanakuwa na hizi changamoto, wale ambao wenye mafuta mengi usoni, lakini kuna ambao wengine inawezekana hawana mafuta, ni wakavu. Sasa nataka kutoa hii tiba kwa wale ambao wenye mafuta mengi mwilini na usoni kwa ujumla, ambao wanakutana na rashes nyingi, vipele au vijipu vinawaletea changamoto mbalimbali. Kitu cha kwanza natakiwa upate liwa. Wanawake wengi wanajua hii liwa inatumika kwenye upande wa urembo. Sasa natakiwa upate liwa kijiko kikubwa cha mezani, weka kwenye bakuli. Lakini pili, tunataka tupate maziwa fresh ama maziwa ya mtindi, yote inawezekana, lakini maziwa fresh itakuwa ni mzuri zaidi. Maziwa fresh natakiwa upate vijiko 5, weka kwenye ile liwa. Kijiko kikubwa cha chakula weka kwenye bakuli, lakini weka vijiko 5 hiyo ya chakula weka kwenye hiyo liwa. Kisha utaweka asali vijiko vitatu, vijiko vitatu vya asali weka kwenye ile liwa. Lakini ya tatu, ya nne, chukua mucus ya aloe vera. Chukua aloe vera, jani la aloe vera, kata katikati, chukua ile mucus ya katikati weka pale, afu saga pamoja mpaka inalainika kabisa. Ya nne au tano, weka kiini, ule uteute wa asali, uteute wa yai kuku wa kienyeji, ule uteute weka kwenye huo mchanganyiko, weka kama vijiko viwili ama vitatu. Ya mwisho weka limao. Ya nne, ya tano weka limao. Limao weka vijiko vitatu ama vijiko vinne. Kuongezea unaweza ukaweka vitamini C pamoja na vitamini A. Vitamini C ama vitamini A, vitamini C pamoja na vitamini A, vidonge viwili viwili. Unachanganya huo mchanganyiko mpaka unakuwa laini kabisa. Na baada ya hapo utajipaka usoni muda wa kwenda kulala. Hiyo utakuwa unapaka usiku tu, unapaka usoni muda wa kwenda kulala. Sasa unaweza ukakaa nayo masaa 3 au masaa 4 au masaa 6, kisha jisafishe na baada hapo utaenda kulala jumla. Fanya hivyo zoezi kwa muda wa siku 5, 6, 7. Lashes zote ambazo ziko usoni zitaisha. Lashes zote zilizo usoni zitaisha. Kama ziko mwilini, kuna wengine huwa wanatokwa na vipele kifuani. Paka hiyo sehemu ya kifua na shingoni, paka hiyo sehemu ya shingo kwa muda wa siku 5, 6, 7, ama unaweza kufanya hivyo kwa muda wa siku 14, utaona mabadiliko makubwa. Huu mchanganyiko hauna affect yoyote na wala hauwezi kukuletea shida mtu wa aina yoyote, either mtu mwenye mtu mkavu ama yule ambaye mwenye mafuta mengi. Basi tosheka na hilo somo. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.